Mimi cha kwanza nitoe shukurani kwa wananchi wa kijiji cha Chang'ombe. Nilikuja hapa mwezi uliopita tukazungumza, na ujio wangu ulikuwa ni kuja kwa ajili ya kuja kutembelea mazingira ya shule kwenye kata yetu hii ya Soya. Lakini nilipofika Chang'ombe hapa nilikutana na changamoto ya choo cha watoto wetu ambacho kuna shimo lilikuwa limechimbwa, lilikuwa la muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka 9, ambalo lilikuwa liko hapa lakini lilikosa namna ya kufunikwa ili watoto wetu waweze kupata huduma ya maliwato. Kwa hiyo nikawaahidi wananchi wangu ama wananchi wa Chang'ombe kwamba nitajitahidi tupate fursa tuje tuweze kufanya hii kazi. Na tangu jana tumefika hapa Chang'ombe, wananchi wamejitokeza, tumefanya nao kazi, tumeweza kununua vifaa mbalimbali na hatimaye leo tunaandika historia ya shimo la miaka 9 tangu limechimbwa na nguvu za wananchi. Leo tumelifunika pia kwa nguvu za wananchi, mimi nikiwa nimesapoti vifaa mbalimbali ikiwemo simenti, kokoto, nondo, mbao na vingine. Lakini asilimia kubwa kazi ya ufundi na mambo mengine yote wamefanya wananchi hawa wa kijiji cha Chang'ombe. Na wao wanachosema kwamba walikuwa wanakosa mahali pa kuanzia. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi wao basi nilikuja nimewashika mkono, wamefanya, wameweza. Niwapongeze sana kwa ushirikiano wao na niwaombe tu na kuwatia moyo kwamba ni wajibu wetu, haya maendeleo tunayoyafanya ni maendeleo yetu sote. Kwa hiyo hiki walichokifanya ni cha kwao na sio cha mtu mwingine yoyote, lakini pia wametengeneza mazingira salama kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia wamewaepusha pia na maradhi. Hawa watoto walikuwa wanaenda sasa, jengo lile lilikuwa linakwenda kuanguka, lingeanguka na maana choo kisingekuwa na, eti shule isingekuwa na choo. Sasa shule kukosa choo, hakika tungefunga hii shule kwa sababu kusingekuwa na namna nyingine yoyote ya kuendeleza hii shule kuendelea kuwepo wakati haina choo. Kwa hiyo lakini wao leo wameweza kufanya hii kazi wakiwa wanajua thamani ya elimu kwa mtoto wa Chang'ombe, kwa mtoto wa kata ya Soya, kwa mtoto wa wilaya ya Chemba. Kwa hiyo tuna uhakika sasa kwa kazi iliyokuwa imebaki, tayari kuna tofali zipo, lakini bado mchanga upo na simenti bado ipo imebaki. Kwa hiyo kazi iliyobaki ya kupandisha ukuta itakuwa ni kazi ndogo, na naamini wananchi hawa wataendelea na hiyo kazi ili kuhakikisha sasa kabla ya mwezi wa 12 watakuwa wamekamilisha jengo hili na kufungua rasmi hiki choo na watoto wetu waweze kupata huduma. Nawashukuruni sana na hongereni sana wana Chang'ombe.
Naitwa Hamisi Juma, ni mkazi wa kijiji cha Chang'ombe, kata ya Soya, wilaya ya Chemba. Mimi leo ni siku ya Jumapili, kutegemeana na juhudi za Mheshimiwa mbunge wa viti maalum ndugu Mheshimiwa Kunti kwa jitihada zake za kuweza kutusapoti kwa ajili ya choo hiki ambacho kilichokuwa kinayumba tangia zaidi ya miaka 9. Hata hiyo miaka 9 ni miaka kubuni. Ina maana ni zaidi ya umri wa mtu mzima. Kwa hiyo kwa jitihada zake hizi ni kwamba sisi tunamshukuru kuanzia leo hii, tangia jana mpaka leo hii sisi tumeshughulika naye kupiga kokoto na yeye mwenyewe akishiriki na baadhi ya wananchi wa kijiji cha Chang'ombe. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, lakini wengi wao wameamua kushiriki kwenye kufanya kazi hii kwa ajili ya kuokoa maisha ya wanafunzi wetu, kwa sababu choo kama unavyoangalia kile kipo kwenye hali ya hatari sana. Kwa hiyo nguvu za wananchi zilikuwa zikipotea kutegemea na sapota. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa viti maalum.
Naitwa Kasimu Rajabu Kinyogori, mkazi wa Soya Chang'ombe. Shukuru kwanza mbunge wetu wa viti maalumu kwa ushirikiano wake ndugu Kunti, kwa sababu jitihada zake wananchi wa Chang'ombe tulilia sana juu ya shimo la choo lilokuwa likitutesa la shule ya msingi Chang'ombe. Jitihada zake zimeonekana za kwanza. Jana tumeshinda naye ikiwa siku ya Jumamosi, alikuja asubuhi, tulikuwepo tukipambana naye, anawasha gari, giza limeingia, akiwa akitumulikia na kutusaidia kumwaga nzega mpaka mazingira ya saa 5 usiku. Nilishangaa sana kumuona mbunge wa viti maalum akijituma kwa uchungu kama akiishi naye katika kijiji chetu cha Chang'ombe. Lakini sina budi ya kumshukuru, naomba Mungu aendelee kumuongoza na upambanaji wake, na sisi tutaendelea kumuunga mkono na tutaendelea kumuombea dua kwa haya aliyotufanyia.
Kwa majina naitwa Rasuli Ali Kitila, ni mkazi wa kijiji cha Chang'ombe.
Hivyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliotujalia afya njema sisi sote tulioshiriki katika zoezi hili. Lakini kabla ya yote niseme kwanza, awali tulikuwa na changamoto moja katika shule ya msingi Chang'ombe ya choo ambacho kimedumu zaidi ya miaka 9. Hivyo ndani ya miaka 9 hatujaweza kufanikisha chochote kile mpaka hadi leo. Tulipoingia mchakato wa kufuatilia choo chetu, nashukuru tulipata wadau mbalimbali. Wadau walioanzisha wenyewe ni wananchi wa Chang'ombe, waliomba ushirikiano kutoka kwa viongozi, lakini walianza wao kuchanga. Walichofanikiwa, walipata sapota kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge Kunti. Aliahidi kwamba yeye atachangia mifuko 100 ya simenti, lakini wananchi hao hao waliomba nafasi ya kwamba sisi mahitaji kwa sasa sementi itakuwa ni chini, ila tuna mahitaji ya vifaa vingine vya kufunika shimo letu. Mheshimiwa aliridhika na mawazo ya wananchi na akaomba wafanye mchanganuo ili aweze kutusaidia vifaa vya kufunika shimo letu la choo. Hivyo alitekeleza na yeye mwenyewe alifata na akaja akasimamia swala zima la kufunika choo chetu. Siku ya Jumamosi aliwasili Chang'ombe majira ya asubuhi, ni siku ya wikiendi, lakini tuliona maajabu mheshimiwa wikiendi ya kwenda kula bata, yeye alikuja kufanya kazi za maendeleo. Baada ya hivyo tulishiriki kuanzia muda wa asubuhi mpaka saa 5 za usiku. Chakula hatukula, lakini tulijali kazi kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Chang'ombe na wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Chang'ombe. Tumuombee Mungu ampe umri mrefu kiongozi kama huyu mwenye mawazo, fikira, lakini pia ushauri mzuri katika utekelezaji wa maendeleo katika nchi yetu, angalau naye aje aache kizazi kizuri na sisi tuige nyayo zake. Tusio viongozi wenye kutoa ahadi za uongo kama tulivyoahidiwa na viongozi ndani ya miaka 9. Hili shimo sio leo, tumeahidiwa miaka mingi. Nimuombe Mungu ajalie aendelee kutoa ukweli katika utendaji wake wa kazi, na 90% tutaiga nyayo zake.
Kwanza mimi naitwa Mkelema, ni mwenye kamati ya shule ya msingi Chang'ombe. Kwa kweli shule ya msingi Chang'ombe ilikuwa na changamoto kubwa sana ya shimo la choo. Alikuja hapa Mheshimiwa Kunti akazungumza na wazazi wa shule hii ya msingi Chang'ombe, lakini akazungumza na wananchi wa kijiji hiki na akaahidi kwamba ataleta vifaa ambavyo vinaweza vikagharimu thamani ya shilingi milioni 2 na pointi. Kwa kweli tulichokishuhudia sasa kuanzia jana, nondo zimeshuka, viwavu, mbao, sementi, kokoto. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza hapa pembeni yangu, kwa ile kwenye kamera inakoonyesha, ndio shimo lenyewe sasa limeshafunikwa rasmi hii leo, siku ya leo tarehe 21, siku ya Jumapili. Ameacha majukumu yake, lakini tumeshirikiana naye pamoja, uongozi wa shule, uongozi wa serikali kijiji, nchi kwa ujumla wa kijiji hiki cha Chang'ombe. Kwa kweli, kwa niaba kama mwenyekiti wa kamati ya shule, na mshukuru sana Mheshimiwa Kunti kwa hiki alichokifanya. Mwenyezi Mungu amlipe kila laheri huko aendako, kwani hiki ni kama umemuokoa mtu aliyekuwa anapita na maji, kwa sababu shimo limekwama takriban miaka 9. Sasa leo limekamilika, tunaanza kujenga ukuta. Baada ya wiki moja hapa tayari choo kitaanza kutumika kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Kwa majina naitwa Buruhani Juma Itanga, kaimu mtendaji wa kijiji cha Chang'ombe. Awali yoyote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na tukaweza kuwepo mahali hapa kutekeleza jambo ambalo Mheshimiwa mbunge wa viti maalum ndugu Kunti ametusaidia jambo kubwa. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu juu ya shimo la choo, lakini ametusaidia, ametushika mkono na tumeweza kulifunika, na hatua inayofuatia ni kwenda kumalizia na choo chetu kiweze kutumika. Mimi tu niseme kwa niaba ya serikali tunamshukuru sana mheshimiwa kwa hiki alichokifanya, kimetusaidia kwa kiasi kikubwa. Mwenyezi Mungu hiki alichokitoa amuongezea badala yake zaidi na zaidi, ili kesho na kesho kutwa tena aje kutusaidia.
Kwa majina naitwa Kishki, ndio majina maarufu. Nashukuru sana, mimi nitangia jana niko hapa Chang'ombe, japo natoka kijiji cha Magani, lakini katika ndani ya kata ya Soya hii nimeona kitu cha ajabu. Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala amekaa mpaka saa 5 usiku kwenye tukio kushiriki kufanya kazi ya maendeleo na wananchi wa Chang'ombe. Nimejifunza kitu. Hata mimi wakinijalia mimi kuwa kiongozi, kuna kitu nimejifunza kwake. Ni viongozi wachache wenye moyo kama huu. Pia na washauri viongozi wale ambao pengine wanatoa ahadi kwa wananchi, naomba wazifikishe ahadi zao kwa wakati, ili wananchi waweze kupata zile huduma kwa wakati, wasizicheleweshe.